Na Haba, taifa linazungumza.
Mlionikaribisha hapa katika lengo moja muhimu la kutatua madawati kwa nchi yetu.
Kampeni ya madawati ambayo imefanyika nchi nzima inaonekana kuzaa matunda kwa baadhi ya mikoa, Tabora ikiwemo.
Madawati yalikuwa yanahitajika wakati ule yalikuwa 140,417. Tuna madawati ziada katika shule za msingi yapatao 4389.
Lakini wadau wa elimu wanaona kampeni hii imewatenga wanafunzi wenye ulemavu ambao wanahitaji madawati maalum. Boniface Limo ni mtaalamu wa elimu.
Madawati yalitengenezwa kwa standard moja, kana kwamba watu wote wanaweza kuyakalia. Labda sina hakika, lakini inawezekana ni shule chache ama ni maeneo machache sana yaliyozingatia hilo.
Andika kweli au si kweli. Posta ni shirika.
Huyo ni Magua Tabu, mwanafunzi wa darasa la pili, ni mlemavu. Anasema viti anavyotumia si rafiki kwake.
Mi darasani nakalia kiti cha plastiki, nanili kiko vifupi katika na nanili na madawati yetu ambayo tunakalia, tunataka kiti cha chuma.
Nicholas Asheri ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi Furaha ambayo ni shule maalum kwa walemavu.
Shule ilikuwa na viti vya plastiki ambavyo vilikuwa ni maalum kwa ajili ya shughuli za shule. Kwa hiyo tunavitumia hivyo viti wala wanafunzi waweze kutumia, lakini havikuwa maalum kwa ajili yao sana.
Serikali inasemaje juu ya hili? Aggrey Mwanri ni mkuu wa mkoa wa Tabora.
Ni kweli kwamba kule nyuma tulikuwa tunakwenda hivyo kwamba hata madarasa yenyewe tulipokuwa tunajenga tulikuwa tunajijengea tu, hatuangalii kwamba je, kuna watoto walemavu, hata vyoo tulikuwa hatuangalii. Kidogo kidogo sasa tumeanza kuingiza huo utaratibu kwamba hatutaruhusu shughuli ziendelee pale. Ni pamoja na madawati ambayo unaulizia, na mimi nina hakika kwamba tukilisimamia vizuri kama serikali hilo tatizo litaondoka.
Usikose kusikiliza Haba na Haba wiki hii. Naitwa Humphrey Mgonja.
Haba na Haba, taifa linazungumza.